Bora nimekuona Tundu na mwenyekiti. We Tundu wakuniweka mimi kule masaa yote. Wewe wakuniambia mimi nikae pale, unakuja dakika 5 unaniletea pesa yangu. Pesa ziko wapi mama?
Ah, ndio baba mwenye nyumba, samahani, lakini mimi hapa nilikuacha kule, nilikuwa na maana kwamba nakuja kwa kijumbe wangu nichukue mchezo nikuletee. Ndio nienda kuchukua mchezo sasa. Huyu hapo kijumbe mwenyewe kakimbilia ndani kwako, mtoe anige hela nikupe.
Na nia na madhumuni ya mimi kama mwenyekiti kuwa na hawa kwa ajili ya kulinda wananchi na mali zao.
Umekuja kulinda raia na mali zake, si ndivyo? Sasa mbona pesa yangu sijapewa?
Na ndio maana ungemwambia Bimoze atoke alete hiyo pesa anipe mwenyekiti, na ndio sababu ya wao kuja mimi niziweke hizo pesa, then zikienea nitampa Tundu.
Aha. We Mtalaka, hebu njoo hapa. Mimi namdai ubibie. Wamekuja hapa wanasema wao wanakudai. Hebu niambie, wanakudai kweli au wanakudai?
Ndiyo mume wangu.
We, mume wako nani? Mimi sio mume wako. Wewe ni mtalaka wangu. Naomba uniambie, ni kweli anakudai pesa?
Ndiyo mtalaka wangu. Tundu mimi ananidai pesa. Mimi nachezesha mchezo na Tundu mwenye kupokea hiyo hela. Umeona? Na pesa naye nidai ni shilingi 500,000.
Eh?
Eh.
Eh?
Ila sasa hivi mimi nina pesa nusu, nina shilingi 470,000 na nimeiacha kwa mdogo wangu Swaiba.
Lakini kwenye hiyo unapodaiwa 470,000 hujaweka ile sikuka yangu. Kwa nini usiweke sasa? Unanitafuta loloni wewe mwanamke.
Tulia wewe. Ninapoongea mambo yangu sitaki kuingiliwa. Chenzi mkubwa wewe. Sasa mama, nadhani umesikia. Kwenye hiyo 470,000, si ndivyo mama? Nikipiga calculator.